Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nianze na kusoma huu mstari alafu nije nikwambie kitu. Anasema Wakorintho wa kwanza 14 mstari ule wa 38 anasema, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Mtu akiamua kuwa mjinga basi na awe mjinga. Nataka nikupe siri ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Nataka nikupe siri ambayo itakusaidia kila uingiapo na kila utokapo na kila uendako na kila ambacho utakifanya kitakuwa na mafanikio na kitakuwa kina baraka. Nataka nikupe hiyo siri. Nini ambacho kinaweza kukusaidia ukaweza kufanikiwa kwenye kila jambo, popote ambapo utakaa lazima ufanikiwe. Nini ambacho inafaa uwe nacho? Naomba tu unisikilize kwa umakini sana. Naomba nianze na kukusomea kitabu kile cha Mathayo 11, nikusomee mstari ule wa 12. Anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Anasema tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji, yaani kuanzia pale kwa Yohana Mbatizaji mpaka kipindi cha Yesu, huu ufalme wa mbinguni kuupata lazima uwe na nguvu, na ni lazima utumie nguvu. Sio tu injili. Unaweza ukawa una injili yako vizuri, lakini usiurithi ufalme wa mbinguni, usiwe na ufalme wa mbinguni, au usiwe na ufalme, usiwe na kingdom. Ufalme ni aina ya utawala. Utawala maana yake ni nini? Utawala ni umiliki na uchaji. Uchaji ni utumishi, kwa maana ya kutumika, kutumikisha, kutumikiwa, kutumika, yani utumishi, kufanya kazi au kufanyia kazi au kufanyiwa kazi au kufanyia kazi, yani in short kazi. Kwa hiyo utawala ni kumiliki na kufanyia kazi au kufanyiwa kazi au kufanyia kazi. Ndio maana ya uchaji, utumishi. Kwa hiyo ili mtu amiliki chochote kile, amesema Yesu, lazima uwe na nguvu. Na hata kama Yesu asingesema, ni asili, ni asili, lazima uwe na power, uwe na nguvu. Ukitaka ufanikiwe mahali popote pale, tafuta nguvu, tafuta power. Leo hii unaangalia nchi ya Tanzania. Watanzania wengi ni waoga, waoga sana. Na Tanzania, asilimia kubwa ya Watanzania, sio wote, ila kwa asilimia kubwa wengi ni wanafiki. Kwa nini wana unafiki? Hawana nguvu. Mtu muoga ni mtu ambaye hana nguvu. Ukiwa huna nguvu utakuwa muoga, utakuwa mkimbiaji, utakuwa mkimbizi. Mtu muoga lazima awe mnafiki ili ajilinde, kwa sababu hana nguvu. Ukiona mtu ni muongo muongo, ujue hana nguvu. That's why wenye nguvu wamenyoka hivi, hawapindipindi. Kila mtu anapindapinda hivi, hana power. That's why siri ya kufanikiwa katika ulimwengu huu, find your power. Tafuta nguvu yako. Usidanganywe na dini, usidanganywe na madhehebu, usidanganywe na utaifa. Find your power. Tafuta nguvu yako iko wapi. Alafu master your, yani, alafu bobea katika hiyo nguvu. Popote utakapokaa lazima utoboe, lazima uende. Nisikilize vizuri, kwa Wakristo, sio mimi nasema, it's a Bible, Biblia ndivyo inavyosema. Narudia, kwa Wakristo, sio mimi nazungumza, Biblia, power. Hebu nikupe mfano mmoja. Musa aliua watu 3,000 na hajaandikiwa dhambi. Kwa nini? Power, nguvu, nguvu. Elia aliua manabii Baali 450.
Tena aliwaua kwa mauaji mabaya sana ya kikatili, lakini hajahesabiwa dhambi. Kwa nini? Power, nguvu. Nakupa siri hii. Wewe Mtanzania, muda huu unanisikiliza, nakupa siri. Usitafute hela, tafuta nguvu itakayovuta pesa. Nakwambia hapa sababu nimeona kuna ujinga mwingi sana unaendelea. Kuna ujinga mwingi sana unaendelea. Watu wengi sana wanadanganywa. Na mimi haya ilikuwa nisiyaseme, lakini inabidi niyaseme ili nikusaidie. Ndio maana katika utawala wa nchi ni marufuku, ni mwiko kuwapa wajinga nguvu. Waswahili tuna usemi wetu, kichaa kapewa rungu, kwamba kichaa kapewa rungu anapiga kila mtu, haangalii. Kwa hiyo kichaa hatakiwi kupewa rungu. Ni marufuku na ni mwiko kuwapa nguvu wajinga. Ni marufuku na mwiko kumpa nguvu mpumbavu. Ndio maana okay, nafikiri hapa wazee wa hii nchi watakuwa wananielewa ninachoongea hapa. Nguvu hapewi kila mtu. Kuna vijana hawa wako ku CCM hawaelewi kwamba hatuwezi kuipa ukaipa nchi nzima nguvu. No. Kuna makundi ndio ya kupewa nguvu. Kuna makundi ndio yatakiwa yapewe nguvu, mengine sipewe. Maana ukiapa tu nguvu wameharibu nchi. Narudia tena, narudia tena nielewe. Kuna baadhi mpaka ya vyama havitakiwi vipewe nguvu. Mkipa tu nguvu mmeua nchi. Na bahati nzuri tunayo mifano. Libya. Kuna kundi limepewa nguvu. Leo hii Libya ikoje? Libya ikoje? Imeharibika. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize kwa makini sana. Katika delegations of power au mgawanyiko wa nguvu, okay, ngoja niongee in general. Kuna kitu tunaita au nakiita mimi jina universal power au nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu zimegawanyika kwenye makundi makubwa matano. Ulimwengu wote, infinity universe na finite universe, yani ulimwengu wenye mipaka au wenye mwisho na ulimwengu usiokuwa na mwisho. Nguvu zao ndo hizi, ziko nne, ziko tano tu. Ya kwanza kuna divine power, kuna nguvu ya Mungu au nguvu ya miungu ipo, tutake tusitake, ipo. Unaamini Mungu, huamini Mungu, ipo. Mungu yupo. Kwa nini yupo? Nguvu zake zipo. Na moja kati ya divine power ni nini? Ni spirit, roho. Ya pili tuna energetic power, nguvu za nishati. Na nishati inatengenezwa kwa mwendo, mwenendo, yani mwendo, spidi, mwendo. Kwa sababu ulimwengu unatembea, either unazunguka au unatingishika, yani kuna motion ipo. Ile motion huwa pia ina create power, inaunda nguvu. Mojawapo kati ya hizi energetic power ni umeme, electricity, umeme huu. Ya tatu kuna conscious power, nguvu ya elimu, nguvu ya ufahamu, ambayo ufahamu unaletwa na elimu. Okay. Ya nne kuna human power, nguvu ya mwanadamu au nguvu ya wanadamu, ambayo hii unaipata kwenye unity, kwenye umoja. Watu wakiungana tu wanakuwa na nguvu, nguvu inaamka. Ndio maana ukitaka kuondoa nguvu, ukitaka kudestroy human power, ondoa umoja, watu wasio wamoja. Ukitaka kuondoa nguvu kwenye familia, ondoa umoja. Ukitaka taifa lisiwe na nguvu, wagawanyishe.
Taifa litakuwa halina nguvu. Ukitaka taifa liwe na nguvu, wakusanye pamoja, alafu waingie maagano, waingie patano. Alafu ya mwisho kuna environmental power, nguvu ya mazingira, ambako hapo ndio unakuta uchumi, economic uchumi unapatia hapo. Sasa katika nguvu hizi tano, ukifanikiwa kuwa nazo zote, you are a god, wewe ni Mungu. Ukifanikiwa kuwa na nguvu zote hizi tano, wewe ni Mungu tayari. Yani wewe tayari ni creator tayari. Unakaa kwenye nafasi za uungu, kwa sababu dunia au ulimwengu unaendeshwa by power. Hauendeshwi kwa jinsi watu wanavyotaka. By power. Nguvu ndio inayo control ulimwengu. Nguvu ndio inayoongoza na kudhibiti ulimwengu. Nguvu ndio ambayo inasimamia ulimwengu. Nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hii nguvu unaitoa wapi? Kwenye majeshi. Ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza mtu yeyote asiunde jeshi. Kwa nini? Kwa sababu jeshi ni power. Kwa hiyo inazuia kwamba hakuna Mtanzania yoyote yule aunde nguvu, asiunde nguvu. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1:26, kisha Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke. Alafu akasema mkajaze nchi na kutiisha, kuweka utii. Sasa huwezi kutii kama hauna ujazo, hauna jeshi. Nchi yoyote ile inazuia raia kuunda jeshi, inazuia au vikosi vya kijeshi au kufanya mazoezi ya kijeshi, inazuia. Kwa nini? It's a power. Mnisikilize na mnielewe. Nyie mmedanganywa. Mmedanganywa. Mimi nawafungua macho hapa ili muelewe. That's why hata mimi leo hii ikatokea Bwana akaninunua kuwa rais, nitazuia pipi hivyo hivyo, nitazuia kwamba kuna vikundi visiunde jeshi. Kwa nini? Power. Kuna baadhi ya watu utawazuia hawa wasiunde jeshi, na kabisa wengine nitazuia wasiingie jeshini. Kwa najua hawa watu wa aina hii wakiingia jeshini wakawa wanajeshi wataharibu nchi. Okay, twende vizuri. Kwenye divine power maana yake ni majeshi ya spiriti. Okay, hebu nisome tu. Hebu nikusomee hapa kitabu kile cha Yohana 18. Nikusomee mstari ni ule wa 36. Yohana Mtakatifu 18 mstari wa 36. Angalia, anasema hivi: Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, anasema watumishi wangu wangenipigania nisije kutiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Nini kazi ya jeshi? Jeshi ni wapiganaji. Yesu anasema hivi, ufalme wangu mimi sio wa ulimwengu huu, maana ungekuwa wa ulimwengu huu watumishi wangu wangenipigania nisitiwe mikononi mwa Wayahudi, lakini kwa sababu sio wa ulimwengu huu natiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini pia kuna saa Yesu anawaambia watu, mnadhani kwamba mimi nimeshindwa kuagiza jeshi la malaika kuja? Kwa sababu gani? Katika divine power, maana yake kuna majeshi ya roho yanaitwa malaika na kadhalika. Okay. Ukija kwenye energetic power, nguvu hizi za nishati, ni majeshi ya mwendo, vitu ambavyo vinafanya motion, vinafanya mwendo, uwe navyo vingi, vikiwa vingi vikaungana vinatengeneza nini? Jeshi. Kwa hiyo umeme unakuja. Ukija kwenye conscious power, nguvu ya ufahamu, ni majeshi ya maarifa, una maarifa mengi. Ukija kwenye human power, ni watu wengi wakiwa wameungana, unity.
Ukija kwenye environmental power ni uchumi. Kwenye engo ipi? Uwe na majeshi ya hazina au asset. Maana asset huwa inaingia kwenye hazina, mali huwa inaingia kwenye hazina, inakaa kwenye hazina. Uwe na majeshi ya hazina, bank system, uwe na benki nyingi ulimwenguni na mifumo mingi ya kibenki ulimwenguni. Yaani uwe na wingi huo. Narudia tena, narudia tena, unisikize vizuri. Hali yako ya maisha ni mbaya kwa sababu kuna jeshi mojawapo katika haya matano hujajiunga huko. Wewe uko mwenyewe mwenyewe, ndio maana una hali ngumu ya maisha. Wenzako wenye akili wamejiunga kwenye haya majeshi mojawapo, aidha kwenye divine power au kwenye energetic power au kwenye conscious power au kwenye human power au environmental power. Sehemu mojawapo hapo mtu amejiunga hapo. Hakuna mtu aliyefanikiwa duniani akiwa na nguvu. Okay. Mimi leo hii nakutuma wewe, kamchunguze mtu yoyote ambaye amefanikiwa kimaisha. Kuna mahali ametumia nguvu. Kuna mahali alitumia nguvu, alilazimisha. Mtu afanikiwi kawaida tu hivi. By power, kwa kutumia nguvu. Kaangalie ndoa ambazo zinaharibika, utaona kuna nguvu mbaya imeingia katika hiyo ndoa. Aidha ni nguvu ya ufahamu, mke ameshawishiwa ujinga, au mume kaambiwa ujinga, amekuja kufanyia kazi, au mke amepata pesa kaacha mume wake, au mume amepata pesa kaacha mke wake. Yaani amekuwa na nguvu ya uchumi. Au tena sio uchumi, ni elimu, au sio elimu, ni nini? Mapepo kwenye divine power pale, majeshi ya kuzimu, mapepo yamevamia ndoa yakavunja. Nawasaidia. Ukiona huinuki, kuna mahali hujajiunga. Ndio maana mtu ambaye anahitaji kuinuka kiuchumi lazima sehemu ya hazina yake ikaunganishwa mahali ambapo pana nguvu. Mtu ambaye anajua kufanya connection za uchumi katika divine power. Okay. Bwana asifiwe sana. Naomba nisiongee mengi leo. Nataka tu nikushtue tu kwamba wenye akili wanatafuta nguvu. Wenye akili wanatafuta nguvu. Sasa mjinga na awe mjinga, mjinga na awe mjinga. Ndio maana kuna watu sio wa kupewa nguvu. Kuna watu kabisa sio wa kupewa nguvu. Kwa nini? Ana ujinga ndani yake, ukimpa nguvu umeharibu. Kuna watu kabisa sio wa kuinua kiuchumi, maana ukimuinua tu umeharibu. Umeharibu. Kuna watu kabisa sio wa kupewa uongozi, ukiwapa tu wameharibu kabisa. Bwana asifiwe sana. Jamani, haya yanayoongea si ya kwangu, si ya kwangu kwa Wakristo. Haya yanayoongea si ya kwangu. Biblia yenu hii hapa, hii Biblia yenu hii hapa. Ndivyo inavyozungumza kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme unaupata kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanateka. Kuteka ni kuchukua. Baraka inachukuliwa kwa nguvu. That's why hata kwenye story ya Yakobo alimshika malaika kwa nguvu, kama sikuachii mpaka unibariki. Baraka yenyewe pia ni ya nguvu. Bwana asifiwe sana. Tafuta jeshi mojawapo katika haya ujiunganishe. Ndio maana pia sio kila dhehebu la kusali. Madhehebu mengine hayana nguvu ya roho, hayana spiritual power, hayana divine power. Ukienda pale unafanana nao. Kama ni wajinga na wewe ukienda pale ule ujinga wao unakuingia na wewe.
Kabisa ulikuwa ni mtu ambaye haufanyi ujinga ujinga, ila ulipoanza tu pale naona unakuwa mjinga, unakuwa mpumbavu, unakuwa fala. Kuna baadhi ya madhehebu ukiingia tu hali yako ya uchumi inabadilika, inakuwa nyingine. Kwa nini? Pale pana environmental power, pana nguvu ya uchumi, nguvu ya mazingira ipo ya uchumi. Ukiingia tu pale hivi, hali yako ya kifedha inabadilika, hali yako ya kiuchumi inabadilika. Kwa nini? Pale pana nguvu. Ukichunguza hapo utaona kuna command, kuna order, kuna maagizo mtumishi wa Mungu huwa anayatoa pale kwa nguvu, kwa kulazimisha watu, fanyeni hivi, fanya hivi, fanya vile, utaki, yani hivyo. Kwa watu wanabadilika. Mwanadamu anabadilishwa na nguvu. Nisikie vizuri, leo hii tunavyoongea hapa, kule Marekani hawana uwezo wa kukemea ushoga, hawana. Kwa nini? Kwa nini? Waovu wana nguvu, waovu wamepata nguvu. Kwa hiyo wanazuia watakatifu wasikemee maovu yao. Waovu wakiwa na nguvu watawadhibiti watakatifu. Watu wabaya wakiwa na nguvu watawadhibiti walio wema, na watu wema wakiwa na nguvu watawadhibiti watu wabaya. That's why pia mliona kipindi ile ya Magufuli, mliona, na pia mkaona kipindi hii ya Mama Samia, mnaona mambo ikoje. Ni power zinatembea, nguvu zinatembea. Zipi? Za kijeshi. Jeshi la aina gani? Lipi? Human power. Lipi? La uchumi, mazingira. Lipi? La roho. Jeshi lipi? Tafuta watu uungane nao, mjenge bondi. Mkitaka nchi hii au Watanzania tukihitaji nchi hii iwe na nguvu, lazima kuwe na umoja wa kitaifa solid, kuwe na umoja ambao ni wangu, yani umoja ambao watu kabisa, okay, wanasema kimeumana kwamba watu ambao kabisa wameumana hivi kama gia hivi, ili nchi okay. Kwa watawala, taifa linapokuwa halina umoja, yani wanatawala kwa urahisi sana, kwa wepesi mno, maana hamna force yoyote, hamna nguvu yoyote. Lakini kwa watawaliwa wanaweza wakafanyiwa kitu cha aina yoyote na wakakaa kimya. Kwa nini? Hawana nguvu. Kwa nini? Humanity power. Hakuna umoja, hakuna umoja. Hapa ninavyoongea hapa, kuna mjinga mmoja hapa tena atakuja hapa atamtukana tena, nampa akili lakini atamtukana. Lakini angalia, kuna watu kabisa wameandaa watu kwa ajili tu ya kufanyaje, ya kutukana watu mtandaoni. Yaani sisi ambao tunawafanya Watanzania waamke, kuna ambao kabisa wapo kwenye mtandao na ukitaka kuja chunguza, wanaomtukana Steven Jacob ndio huyo huyo utaona ameenda kule kwa Mwakasege naye pia amemtukana kule kule. Huyo huyo mmoja tena utaona ameenda kwa nani mwingine labda kwa Kakobe kule pia amemtukana. Huyo huyo mmoja kwa Maboya. Yaani angalia hawa ambao huwa wanatukana ni wale wale, ni wale wale. Mimi nimefanya huo uchunguzi kwamba hivi haya matusi ni ya wapi? Ukichunguza ni watu ni wale wale, wale wale, wale wale. Unamkuta huku. Kama juzi kuna comment ya iliandikwa kwenye kwa mtumishi mmoja, ni kijana, nikaona comment, jina ni mtu yule yule ambaye amemtukana mimi hapa, kamtukana huyu na huyu. Ni jeshi ambalo Ibilisi ameliandaa, au kuna mtu ameandaa kabisa hawa watu. Yaani kabisa kuna watu wana roho ya kuwachukia manabii kabisa. Kwa hiyo nabii yote tu akiamka tu yeye anapaa naye na matusi bila kujali huyu nabii anaongea nini, anapaa naye tu. Chunguzeni comment hizi msome, mtaona ni wale wale, ni wale wale, sio wapya, ni wale wale. Okay, wale manabii ambao mko huku, Chunguzeni wale ambao huwa wanatukana na matusi. Utaona yuko na huku na kule na kule na kule. Utaona huyo mtu mmoja katukana manabii wote. Jeshi. Jeshi. Ndani yake kuna spiritual power ya kuzimu imeingia ndani yake ya kuwachukia manabii. Kwa hiyo akiona manabii anachanganyikiwa, hataki kuwaona. Mwingine ana chuki na watumishi wa Mungu. Kwa nini? Ibilisi amemuingizia chuki kwa mtumishi wa Mungu. Kuna mtumishi labda alienda huko akahudumiwa vibaya, kwa hiyo chuki kaamka juu ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hajali mtumishi gani, hajali anaongea nini, hajali anafanya nini, ni kutukana tu wote. Kwa nini? Amekewa chuki na Ibilisi. Kwa njia gani? Kuna mahali alienda kuhudumiwa akatapeliwa. Sasa nafikiri kwamba watumishi wote ni matapeli. Ni kweli matapeli wapo na wasiokuwa matapeli pia tupo. Ndio, wauza maji wapo na ambao hawauzi maji tupo. Wauza mafuta wapo na ambao pia hatuuzi mafuta pia tupo. Ndio. Ndio, feki wapo na OG pia tupo. Tupo. Na ukitaka kujua kwamba hii ni OG, yani hii ndio original, hii ni asili. Mimi na video za tangu mwaka 2020, angalia, fuatilia, utaona. Kwa sababu mtu hawezi kupretend tena, hasa katika ufundishaji. Miaka miwili mitatu huwezi. Na mpaka video za mwaka 2016 zipo. Nitaziweka siku moja hapa muone. Naweka hapa wakati naanza ministry, naanza huduma, naanza kazi ya Mungu, mtaona. Alafu ndio muone. That's why mimi huwa napenda sana kuishi na watu ili watu washuhudie mafanikio yangu. Naishi na watu. Mimi kabisa mtaani napita kabisa mtaani nasalimia watu. Habari ya saa hizi, mmeshindaje? Kama ni mtu mzima, baba shikamoo, mama shikamoo, hivyo. Kwa nini? Nataka watu wayashuhudie maisha yangu yalivyo, nilipokuwa, ninavyoenda, ili wajifunze kwamba Mungu ana uwezo wa kumwinua mtu kutokea mavumbini na kumketisha kwenye meza za wafalme. Anaweza. Kwa mimi sijifichi kwamba nikajenga nyumba huko, naishi mtaani kwenye jamii ya watu waone kwamba Mungu niliokuwa naye ni Mungu anayeweza. Sijifichi. Wasikie kabisa leo nimegombana na mke wangu, alafu tukapatana, alafu tunaendelea, ili wajifunze kwamba kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, kwenye maisha kuna kukaruzana, ila mimi ya kwangu nayamalizaje? Na wenyewe pia waige, wajifunze. Kuna saa kabisa mtu unakuwa huna hata mia, huna kabisa hela, wajifunze. Kuna saa nakuwa sina pesa na saa ninazo, naishije? Wajifunze. Sijitengi na mtaa mimi, sijitengi. Sababu maisha ndio haya haya tunayaishi, na watu lazima wajifunze kuwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo utaona kabisa kuna watu ambao kazi yao ni ku-crash watumishi wa Mungu. Ni jeshi. Jeshi la kuzimu. Watu wamewekewa roho kuwaangamiza watu wa Mungu. Kama Yesu walimuua, kwani ni watu. Kuzimu iliamka. Na kabisa Ibilisi akamwambia Yesu, nisujudie, nitakupa vyote hivi. Yesu akakataa. Ibilisi akamuundia jeshi. Kwamba wewe umekataa wewe, akamuundia jeshi la kumtesa Yesu na kumuua. Lakini Yesu akashuka kule kuzimu, akachukua ufunguo, akamfunga Ibilisi. Nguvu, power. Kaenda kuzimu, akachukua nguvu yake yote. Bwana asifiwe sana. Tafuta nguvu. Usiishi na mke wako kijingajinga, taharibu ndoa. Usiishi na watoto wako kijingajinga. Usiishi na mume wako kijingajinga. Usiishi na jamii yako kijingajinga. Usiishi na nchi yako kijingajinga au viongozi wako kijingajinga. Kuna watu wana mazoea mabaya machafu, fukuza hao watu. Kuna watu wana mizaa mizaa, timua, timua wote. Be serious. Kuwa serious na maisha yako. Wakati wa utani, wa kucheka, cheka. Wakati wa kazi, fanya kazi. Ndio. Wakati wa kulia, lia. Wakati wa kurusha mawe, ya rushe kweli kweli. Yaani rusha kweli kweli, usibahatishe, rusha kweli. Sio wakati wa kurusha mawe, wewe unasema rusha, shika jiwe, rusha haswa.
Weka kabisa, rusha kabisa. Tuna watumishi wa Mungu hapa kabisa. Bwana amewapa wakati wa kutupa mawe, hawatupi. Hawatupi mawe, hawatupi. Au wanatupia, tupa haswa, vumisha jiwe mpaka mtu akilisikia, kweli hili jiwe hili hatari hili. Likimkuta mtu hili limemsaga. Maana sisi ni lile jiwe la waashi ambalo wamelikataa. Ukiangukia hapa linakuponda ponda. Wewe ngoja siku mtu aangukie hapa kwangu aone. Ameisha. Ameisha. Sinaga mzaa mzaa, sinaga mzaa kabisa kwenye mambo ya Mungu, sina kabisa utani. Na si tu Mungu, hata pia kwenye mambo ya familia yangu sitaki mizaa. Sitaki utani na mambo ya familia yangu, sitaki utani. Mambo ya kanisa sitaki utani, sitaki mizaa mizaa kanisani, sitaki mizaa mizaa. Na wewe pia lazima uwe hivyo hivyo. Una hali mbaya ya maisha kwa sababu gani? Una mautani mengi ya kijingajinga. Mtu anakuletea ujinga kwenye hali yako ya uchumi, anakuletea ujinga kwenye hela zako, kwenye mali zako, anakuletea ujinga, alafu namwangalia. Mimi sikuangalii, mimi sikuangalii. Kwenye afya yako mtu anakuletea ujinga. That's why hata pia hii nchi itakuwa iwe na viongozi ambao hawapendi ujinga, yani okay, hawana mizaa mizaa. Hawana mizaa mizaa hii. Watu wanaharibu nchi, mnawaangalia angalia tu. Eti freedom, uhuru, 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 haya.